Shamba, ngojeni baba azikwe. Nobody is safe. Nobody is safe. Oh. In my hands, nobody is safe. Hivi ndio wanalia eh. The closest people to baba, hivyo ndivyo wanalia. Kwani ni kesho? Baba alikuwa bank. Baba alikuwa money minting ginene. Money minting angoa company for everybody around him, including his children. Kwani ni kesho? Huyo mzee alikuwa anatumika vibaya. Wacheni huyo mzee apumzike. Kwani ni kesho? Nitacharasa watu hapa. Ngojeni baba azikwe. Alafu mimi natoka kwa kina baba. Tutaenda huko na kamera kwa kina baba. Mimi kwa kina baba na kwetu ni 5 minutes. Tutaenda huko na kamera. Kwani ni kesho? Nitacharaza watu hapa baba akishazikwa. Ngojeni azikwe. It is a moment of silence for now.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Good morning, good morning. Good morning. Nataka kukunywa chai. Today I took my morning off. I'll be doing tap tap, but a little bit later. It's not always about money, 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 money. You can also take time off. Si mnitumie heart me. Mnaniambia good morning mkituma heart me kila mtu. Heart me tu. Watu 400. Mnafaa kuingia mkituma heart me. Hiyo ndio inafanga kukua good morning. Yawa. Heart me lazima niombe. Heart me makes the platform active. TikTok is aware that you are an active content creator. That's it. Heart me, yeah, it means that you love the content creator. Otherwise, I'm dressing some very old fashioned. I bought this cloth, I can't remember when. I've never put it on. Leo nimevaa kama shosho. Shosho wa shosho. Kuna zile siku nimebit. Nimebit kubit. Nataka kukunywa chai. Alafu nitoke. I'm going somewhere. Guys, I don't like when people fly and don't support me. Fly and fly and fly and fly and fly and fly. Don't, if you don't want to support me, don't fly on my live 1 million times. I will block you. Don't fly if you are not supporting me in any way. Don't fly on my live. Utajipata kwa block list. I don't like it. You can fly once, yes, but you are flying 10 times on my live and you are not supporting at all. I will block you. It irritates me. Nitumieni heart me. Mambo ya baba imefika wapi? Mmefika wapi na story ya baba? Watu wanajifanya wanalia hati baba ii, baba, si mseme mnalia nini? Mnalia banki imeenda.
People who are close to Baba are pretending they are crying. Wanalia banki imeenda. Hawakupenda huyo mzee. Wangependa huyo mzee, wangeenda na huyo mzee India. Du schlafen, wie spät es ist?
Jeder steht doch noch.
Du bist Schulkind.
Na und?
Steh auf.
Digga, du hast gar keinen Respekt vor niemandem.
Mtoto wa shule ananiambia analala saa 2.
Ferien. Du bist Schulkind, aber du warst selbst.
You are barely gone to school. Don't talk about Ferian.
Du bist Schulkind, aber du warst selbst in der Schule.
Amke. Watoto wa shule wanaamka 6. Even school days. 6. Ochio.
Kein Spaß, wenn du mich nicht respektieren, dann gehe ich wieder.
Du gehst wo wieder? Wo willst du wieder gehen?
Ich einfach rumgucken.
Hivi vile umeanza. I'm afraid of your future. You should ask me how I went to school. Guys, watu bado wanalia banki yao imeenda. People who are close to Baba bado wanalia, hata hawalii, wanajifanya. They are not even crying. Mtu analia hivi, nitawachamba. Ngojeni baba azikwe. Shamba. Ngojeni baba azikwe. Nobody is safe. Nobody is safe. Oh. In my hands, nobody is safe. Even ndio wanalia The closest people to Baba, hivyo ndivyo wanalia. Kwani ni kesho? Baba alikuwa bank. Baba alikuwa money minting ginene. Money minting angoa company for everybody around him, including his children. Kwani ni kesho? Huyo mzee alikuwa anatumika vibaya. Wacheni huyo mzee apumzike. Kwani ni kesho? Nitacharaza watu hapa. Ngojeni baba azikwe. Alafu mimi natoka kwa kina baba. Tutaenda huko na kamera kwa kina baba. Mimi kwa kina baba na kwetu ni 5 minutes. Tutaenda huko na kamera. Kwani ni kesho? Nitacharaza watu hapa baba akishazikwa. Ngojeni azikwe. It is a moment of silence for now. Kwa boma ya baba tutaenda next month. Mi niko Kenya na kamera. I'm going to present TikTokers kwa ground. Sawa? Baba is my neighbor. Msisahau. Most of the people around Raila wanajifanya. Wanajifanya wanalia vile watakuwa wanapata pesa za serikali. Mimi I will talk. Nitaongea baba akishazikwa. Mjue, I tried to meet Baba last year in August. I tried to meet Baba last year in August in Hurlingham. Eh? Watu wakifanya meeting vile wanapora nchi saa 6 za usiku. I will open up baba akishazikwa. Huyo mzee ametumika vibaya sana, wacheni apumzike. Nitafungwa na nani? Nimetaja mtu jina? Did I mention anybody's name? We ngoja politics ndio uniambie tutazikwa. Juu hapo kwa politics ndio tutashikwa. Me, I'm not talking politics. Me, I'm not talking politics. Oh.
Acha nikunywe chai nitoke. Nitakuja pa tap tap baadaye. Guys, sina mtu wa kupiga naye tap tap. I was supposed to do tap tap with Kampumi, Kapumpum. Anaitwa Kapumpum ama Kampumi. Ule South Africa. Kampumi aliniambia tucheze match 10. Germany and South Africa, we share the same time zone. So sahi South Africa it is around 9. So Kapumi, mimi nilipanga naye 10, nikasema leo ninalala, I need my sleep. Hii mambo ya tap tap, mtu anaweza faint kwa kamera akitafuta pesa. Nikaenda nikalala. Nika switch off alarm. I woke up in the morning to take my coffee. I always wake up at 5. Whether I go to work or not, I wake at 5 to take my break, my coffee, then I go to bed, go back to bed. I took my coffee, nikarudi bed. Mwajuma ananitafuta. Nyako uko wapi? Nalala. Ah, Kampumi anakutafuta. Kwa lipi? Mimi niko na game na Kampumi 10 o'clock. Kampumi ame cancel game yake. Anakutafuta. Nameless, thank you. Kuna mtu ana jina hapa. Asante. Nikamwambia mimi Kampumi tulipanga saa 4. Not now, I'm sleeping. I'm a white person. I've lived in Europe for decades. There is no way you will give me appointment and cancel it the next minute and tell me now it is like this. It doesn't work that way. So Kampumi cancelled her program and now she's playing with somebody at 10 o'clock anafaa kucheza na Mwajuma. So mi sina mtu wa kucheza. Nitafutieni King Master. Tubebe naye masufuria. Sina choice. Nitafutieni King Master. Abebe microwave kwa kichwa. Tutafute pesa. Sina choice. Ama mnaonaje? Mwajuma anacheza na Kapumpum. Mwajuma pia alipewa hiyo appointment ya saa 4. Wanacheza na Kapumpum. Sa unajua they have been playing for long, so Kapumpum cannot cancel Mwajuma. Watermelon melon ana smoke. Watermelon akutuna mdomo na kutongoza wanawake. Sitaki nuks asubuhi. Cheza na Kondele man. Hey, ungejua hata Kondele man cannot even tell me good morning. Aungeamini. Achie maber, achie makare. Strungi. Strungi toka nyama jowadu. Strungi itanifanya nikuwe na kizunguzungu. Huyu kitambo ulikuwa una date mamako Swaini. Swaini ulikuwa una date mamako. Anatieno. Ulikuwa unani date kwa ndoto. Ulini date kwa ndoto Swaini. Ati Swaini alinidate. Swaini alinidate nikiwa na akili mzuri. Sasa hii niko na akili memba. Swaini ulini date lini Swaini? Ni date Meru. Sati Swaini alikuwa anani date. Anyalo date ng'ama iluongo ni Swaini be adieri. My first boyfriend was called Felix Odhiambo of Karachuonyo. Karachuonyo ang'owa? Ule Felix alikuwa anatoka wapi? Kakdhimu. Rodi Kopany, Road Company. Huyo ndio mwanaume alinibomoa kuma. Akaning'oa meno, if you know what I mean.
Berry Black nani? Mimi nilitolewa virginity na Jahoma Bay. Kitugu koda ati swine anatien. Funguka client. Alafu hiyo story utaifanyia nini? Felix Odhiambo is a big man on Ginene, on Kenyan politics. Nendeni mkamgoogle. Najua mtaenda kumgoogle. First boyfriend of Nyako. Nendeni mkamgoogle. Nataki story zangu juu ya hiyo story ya Kinembe. Kwanza aliona Kinembe yangu kwa Telegram akani block. Felix anajua, anajua kuma yangu iko Telegram. Wacha kujua niko wapi. Wewe unauliza. He was very shocked. Akani block. I lost so many people juu ya hiyo story ya Kinembe. And it is nothing to smile about, guys. Ni nini mmenyamaza? Si muongee? Yawa. Uzee haina nini? Hivi ndio mtu uzeeka. I came to Europe when I was very young. Sweet 16. Hivi ndio nakaa. Aworo. People age so fast, guys. Na ndio bado mnalilia baba. Baba is supposed to be my dad. Agwambo. Na mimi ndio sasa ni shosho na mnataka baba bado aishi. Kwanza niliona baba alikuwa anatembea hivi. Video za mwisho za baba. Baba alikuwa anatembea hivi. Literally. You guys, you are even forcing baba a dance. Isikuti. Really? Kwanza niliona mumeweka baba na Oburu wana dance Isikuti. Oburu cannot even bend. Hebu hata nitoe hii sweater. Oburu because Oburu was aware that camera people are around. Kuna video ina trend hapa, Oburu na Raila. Raila tried. Raila tried akabenda, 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 akadansi Isikuti. Oburu na alishindwa. Hata kubend tu. Oburu naye ndiye amechoka. Oburu ndiye anafuata Raila sasa. Lakini ule Oburu ananikalia kufa na 200 years. Unajua kuna watu wakufangi. Oburu ni kuka kama msukule. Hata kama msukule pale kwao. Kama huku kwetu kuna wazungu ni msukule. Mtu wakufi anakunia tu na analishwa na yuko tu. Hey, mimi sitaki kufika hiyo age, guys. Akistaki kufika hiyo age. Mimi 70. Mungu anifanyie mema niende. 70. I'm done. 70, 70 niko poa. Mungu anifanyie upesi. 70. 90 hapana, 80 hapana. 70 mwisho yangu mimi nataka ikuwe 70 years old. Kama Mungu amenionea huruma anisukume bado 70. Sasa nataka kufanya charity. Charity, charity. I want to leave legacy. Nataka kuacha legacy, legacy mzuri. Mimi 70 imenitosha. Please. 70 nitakuwa nishaona bwana ya Sara, bibi ya Robin, bibi ya Michael. I'm done. Hii muda imebaki kidogo, wacheni nifanye charity, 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 charity. Hebu tukule hii chapati yetu ya mwisho. The last supper.
Eat the last chapati. Sitaki kufika hiyo mwaka. By the time ninafika 80, majenzi watakuwa wanaingiza jiko kwa kuma. By the time nafika 80, mtakuwa mnaingiza jiko mzima ndani ya kuma. Na sitaki kuona hizo vitu. Sitaki kuona hizo vitu. Jenzi vile anaingiza jiko mzima ndani ya kuma. Okadwa neno gigo. Pinyoru mojo wadu. Dunia imeisha. Dunia imeisha. Mahali tumefika. Dunia imeisha. Mungu anifanyie upesi. Maovu ya dunia. Dunia imelewa. Dunia imechoka. Na Mungu amechoka na sisi. God is tired. Kama huoni dunia imelewa, basi wewe ni kipofu. Monique, unaniita wewe, mimi ni mamako. Na kukalia ile umbwa ya kwenu. Dunia imeisha guys. Lady na thank you. Si mnitumie at me watu 1000. Si you send me at me guys. Kila mtu. Mna activate nayo nini account? Hiyo at me wanga ni kuactivate account. Niangalie kama niko na live goal. Niko na live goal kweli? Iko. Nakula chapati ya juzi. Ndio ya mwisho. And this time watoto wangu wamekula chapati zote. Kila mtu tuma at me, follow the host. I need 700,000 followers guys. Tuma at me, follow the host. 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 I need 700K followers by end of this year. In the next 2 months, kwanza nitapita. Nitafika hata 800K. Wanaku-invite kwa Grace ule wa cancer. Hizo ndio gani sasa unaandika hapo? Nitafika. Nitafika. By the end of this year. And then niko na mchango November. Not no, yeah, November tarehe 1. Watu 1100 ninawakaribisha, niko na mchango ya kulipia foundation. I'm going to pay 110,000 pesa ya website. I pay for my website every year. So every November, Ledina You need to speak to me in private. Concerning what? Hebu andika hapo. Hebu andika hapo. Concerning what? Unataka kuniongelesha. Niko na mchango. Wacha nipatie Analiza kitu ya kuongea. Na mjue siku hizi mimi hata unitukane mpaka ndani ya mkundudhe. Kwanza hiyo ndio nataka. Nitukane mpaka ndani ya mavuzi. Hakuna kujibu. Kila mtu, kila nyani akae kwa kutulia. Kila nyani akae kwa kutulia. Hii TikTok sio ya baba ya mtu. Hata baba amewawachia Kenya. Mlikuwa mnasema huyu mzee anakufa lini? Huyu mzee anakufa lini? Hatutaki huyu mzee. Hata baba amewawachia Kenya. Hii TikTok sio ya mtu. Sawa, kila nyani akae kwa kutulia. Kwani ni kesho? Why are you even watching me and I have blocked you? Unani watch kwa lipi? Unanitaja kwa lipi na nimekublock? Sasa nasema niko na mchango tarehe 1 Novemba. Wale wanataka niendelee na hii safari ya foundation, naomba mkuje mnisaidie kuchanga. I must pay for the website. The website is very important. Otherwise, it will be deleted tarehe 2. Na vile mwenye huyo website ananiterrorize. Wacheni niwaonyeshe vile ananiterrorize. Nilimwambia don't stop intimidating me. Ninajua website ina expire. Usinipigie kelele. Hakuna vile landlord atakupatia nyumba akuremind lipa rent, lipa rent, usipolipa rent ninakuhamisha. Hiyo message yake iko wapi? Wacha nilete ile simu ingine. Haya. Mwenye website anani threaten guys. Kwani hiyo message iko wapi? Ah, ama ni email aliandika. Hebu nione. Ama nilimblock. Ni email I think. Aliniandikia email. Let me see. If I don't find it, it's okay. But kuna mahali ameandika message. Ati if you do not pay the website 2nd November, it will not exist anymore. I'm like, really? Ndio hii hapa. Hii ni first warning alinitumia. Hii ni first warning. Second warning aliniambia usipolipa ninafunga website. Why don't you manage the website yourself? Eh? Life with Karem. What are you talking about? The domain. You pay for the domain. We are paying for the domain. We are Pomblo. Go to school. We are, watu wanasema you can manage. We are paying for the domain.
Mlienda shule na hata mna akili. Go and Google. Go and Google what is domain. Kabla mkuje hapa mkipurupuka purupuka. Go and domain is 100K. No, it is not 100K. I pay 60,000. 60, 60, 70, 70K per year. Hiyo pesa ingine ni ya nini? Tumewekewa hapo ndani M-Pesa app. Hii hapa guys. Hiyo M-Pesa app pia ina cost do. Tumewekewa kwa nini? Kwa nini yetu? Kwa website yetu. Let me show you. Kwani sijui kutype siku hizi hawa. Haya. Let me show you what we are paying for. So we are paying for domain. Tunalipia domain. This is the foundation. Yeah? So unaona donate now. Hiyo nini? Hiyo app. Udem alidedi guys. She died from sijui hicho chini ndio ndiye anajua. Kuna vile she just abruptly passed on. We are paying for this hii kitu 40,000 hii kitu where you just go enter your name, enter your phone number, and then you enter amount and donate. Ni ya hii kitu ni ya watu wa Safaricom. We are paying for it because my telephone number is linked to the bank directly, KCB. So when you send money, it goes directly to the bank. Yeah. So we are 40K is this app. Hii app imewekwa kwa nini? Sawa. The domain costs 70K per year, every year. I have to pay for the domain every year. No, no, no. Hiyo ni balance ilibaki when they were developing hii kitu. Hiyo ni balance ilibaki. We didn't finish when they were putting this thing up. Ni balance tu. Hatujalipia. Otherwise, the domain is 70K, which is, I think, is reasonable. It's not a lot. It's reasonable. Per year, not per month, per year. Sasa tumemaliza hiyo ama bado mnataka clarification? Watu 1000. Tumemaliza hiyo ama mnataka clarification? Petty Betty. Petty Betty, I'm going to block you. I don't need you on my platform. Kwanza uko level 5 na iko frozen. Go in peace. We love you.
Lady J alikuchamba morning. Mi simjui. Who is Lady J? Who be that? Simjui.
Bro, what am I doing, y'all? This point is
Huyo ni nani? Simjui. Angalieni, mimi ni mzee lakini ninajitahidi kukuwa young. Akinyi watu, nimekubali mimi ni mzee. I swear. Nimekubali. There is no going back. Nimekubali. Yeah, so I'll just behave like a not old, but ebu mnipatie hiyo word. I'm not yet old. Kuna ile age nimefika. Kuna ile age nimefika ya wamama. Inaitwaje hiyo age? Age goni mamako. Mi si mkongwe, hapo sijafika bado. Sijafika 50. I don't know how to call it. Kuna a certain age group I belong to. Sasa ni kujiangalia tu. Ni kujiangalia tu vizuri. Nisha accept. Yeah. Senior citizen Olundi Samabani. Sasa utaweka Mudavadi wapi? Mudavadi pia nimeona amechoka. Ametoka India. Yaani mnaweka mzee wa watu anakaa 20 hours kwa ndege. Hata hamna heshima. Watu wamechoka. Stone Age. Mudavadi was tired. Na Kalonzo. But Kalonzo is aging nicely. Kalonzo wa Musyoka, the most handsome man in Kenya. Kuna vile na age. Enyewe wote wamezeeka. Lakini kuna vile Kalonzo is aging. Na Ngilu alipoteaga wapi? Taa. Ngilu alikuwa anajitanga tama, alikuwa anajitanga nini? Ile chama Ngilu ndio niliona amechoka. Ngilu alikuwa anaitwaje? Hebu mnipatie ile slogan yake. Alikuwa ya Masai ya Ngilu. Ngilu alipotea. Amechoka. Ngilu ako wapi? Oh my goodness. Kama sisi ndio tunaitwa wazee, nao ndio wazazi wetu. So let us just accept that time is gone. We just grace the moment. Lakini mimi sitaki kuvuka 70. Mungu anifanyie tu upesi mpaka 70 na ni basi nimemaliza na mambo ya dunia.
no way.
Guys, let us celebrate Baba. Baba amejaribu. Baba amejaribu. 80 si mchezo. And you know, Baba alikuwa anafanya a lot of sports. Baba was always doing sports. Baba angekuwa huko bara, angekuwa anatembea na ile mti hivi. Amejaribu.
He has really tried. So mi naona tumwache tu rest in peace. He deserves to rest in peace. Jamani. Oburu naye hakufi leo wala kesho. Oburu ni wale wakutana mpaka white. Oburu si mtu wa kukufa. Unajua kuna watu sio wa kukufa. Mtu anazeka mpaka anakuwa white. Na ujue Oburu ni mkubwa wa Raila. He is the eldest. Wachana na mlima. Mlima ni matako yako. Mlima ni matako yako. Beba hiyo mlima kwa kichwa upotee kabla nikublock. Nitakudunga shindano ya mwaka utaamini. Beba hiyo mlima upotee. Mnataka kuleta siasa za 1960s hapa. Kama bado watu wanakatwa vinembe. Uko na akili kweli? Kama bado Kenyatta anabebwa kwa kichwa na wafuasi wake. We, usilete hiyo politics hapa. Tuko 2025. Niko na flag yangu pale. Kesho Sunday we will be celebrating Baba. There is my flag. Na hiyo candle ni ya Baba. Hebu acha niwakishe. I always put it on in the morning nikiamka. So guys, Sunday after we are honoring Baba kwa hiyo kona. That is the best I can give Baba. Flag and our fallen hero, Raila Amolo Odinga. Yeah. So on Sunday tutafanya celebration. We will celebrate Baba. I will put on black tuxedo from Zara. Nitavaa smart kama Gen Z na nikuje hapa na orengo na mila za Wajaluo and we celebrate Baba. Mimi ni Mjaluo, I must celebrate Baba. Sawa. For his send off, I cannot be there personally, but I will be there next month. Nitapitia kama baba ashazikwa, kila kitu imetulia, there is no crowd. I go and pay my last respect kwa boma ya baba ya baba. What you guys don't know, Oginga Odinga was my grandfather's best friend. Yes. My dad went to Maranda High School. My dad was alumni, the first students of Maranda High School. And Oginga Odinga's home is next to Maranda High School. So when my grandfather was going to visit my dad, that is in the 60s. In the 50s, I don't know, in the 60s, I don't know. Mimi niliiba nini school fees ya babangu. Ni sio sikuiba, nilipata nini school fees. I don't know where it is, but they used to pay 20 shillings per term. Ningewaonyesha Maranda High. So when my grandfather used to go to visit my dad in school, my grandfather used to visit Jaramogi Oginga Odinga because the school is next to Raila's dad's Village. It's a walking distance. Maranda High School and Raila's home is barely a walking distance. Yeah, watu wamesoma Maranda wanajua. If you went to Maranda High School, you know that Oginga Odinga's home is just next to Maranda High School. Yeah. So, what did I want to say? Kwa nataka kuambia nini? Hebu mniremind, nilikuwa nataka kusema nini? Nimesahau. Si mnikumbushe. Nishaongea about Sunday. I've talked about Sunday. Yeah, I will go to pay my last respect next month. Mkitaka niwa represent, nitawa represent. Nita dress nicely. I will buy a bouquet of flower. Mimi kama Nyako, mimi kama president of TikTok, hamjapata president of TikTok until now. I will take my bouquet of flowers kwa kaburi ya baba. And what makes it even interesting, I have met him personally, so it will be nice if I go and pay my last respect. Joy, hebu mute hizo laughing emojis. Watu wameishi kwa manyumba za mabati, latrine imejaa kwa nini, hizi zimezaa kwa latrine. They don't know where to begin their life from. Wanaleta hapa akili ya sewage. Mute or block. Mimi sitaki stress asubuhi, kutukanana na watu wako na stress. Mi sina stress. Mimi napanga vile nitakuja nilishe nini street children. Mi sina stress. Msiniambukize stress tafadhali. Sina stress. People who write bullshit here live in very sorry states. Ukiambia mtu afungue kamera, uone mtu anakubuli, utamwambia may God forgive you. They don't even need your attention. If you see people typing bullshit here, wameshindwa hata na maisha yao. Ukizoom mtu anakutusi. Mimi sina time ya kutukanana na watu. Kucheka sio vibaya, kucheka ni kumock mtu. You are mocking that person, what that person is talking about. Sawa, una mock. And I'm going to deny you that chance of laughing by blocking you. Uende ucheke kwingine. Enda ucheke mali ninazumiwa. I'm very sure I'm being zoomed juu niko na mchango na itafanyika. Pigeni polisi simu asubuhi na mapema. Niko na mchango. Tusitoke hapo na muianalyze juu tuko na mchango. Hii TikTok kuna watu wanafaa na kuna watu hawafai. Na watu wa 33 mkuwe tayari. Nunueni rabas mpya from Bata Shop. Juu raundi hii safari itakuwa ndefu. Nimewambia mimi niko ready kuingia kotini na mtu wowote mwenye ako na mashtaka against me. I'm ready. Kelele tu ndio usinipigie hapa kwa TikTok. Wewe andika barua yako. Kasonge kasonge. Usikuje kunipigia hapa kelele kwa TikTok. TikTok hakuna nini. There are no jurors. Hapa hakuna haki, haki ni kotini. If you have a problem with me, we are going to court. This time, I'm ready. 100%.
Bring it on. This time mi sipigi mdomo na mtu wote kwa hii platform, guys. Mnitumia heart me watu 1200 watching. Send a heart me, please. Too many heart me. Alafu, by the way, let me take you through this process. My certificate has already been renewed. The certificate has already been renewed. I'm working on deleting my brother from my foundation as signatory. I'm working on deleting him kwa hiyo post. Third, I'm working on finding a place, location ya kupika. Fourth, nikifika kwa ground, tuko na mchango ingine ya masufuria, mwiko, vifuniko, jiko, makaa, chakula nitanunua mwenyewe. The first food is coming from my own pocket with my own money. So, kaeni tayari. Tunafanya kazi ya Mungu. And I'm requesting, if you are not ready, don't help. You are not forced. I'm only requesting watu wako tayari. Hata kama ni 10% of TikTok, you are welcome to walk this journey with me, because kila kitu itafanywa kwa kamera. Msiseme Nyako alikula pesa yenu. Na risiti pia ziko. This time tunaweka hata tukinunua kiberiti, risiti iko. Na watu wa accountability, ukinitumia evidence, umenitumia pesa, nitakutumia accountability. Sawa? Ukitaka accountability, nitumie evidence, umetuma pesa ngapi? Alafu nitakutumia evidence hapo na hapo. Risiti ziko. Tunaenda kuweka risiti zote. So, don't be worried about me stealing your money. Tafadhali. Mi siendi kujenga choo. Mimi kule tuko na choo. Na wazazi wangu walikufa, hawaendangi kwa choo. Sawa. Tumeelewana. Thank you very much. Sitaki ujinga, ujinga ndio sitakangi. Mimi sina mzazi anaenda kwa latrine. Sawa. Tumeelewana. Sawa. Nyinyi wajinga. Na hivyo ndivyo mmesema nisitengeneze pesa. Leo watu tap tap guys hawa. And by the way, tuna tap tap streets ziko aje? Hebu nione vile streets ziko kabla nianze kutap tap. Streets ziko aje when it comes to tap tap? Hebu mniambie. Ni update nini? How are the streets? Sija nini? Sijaingia TikTok bado. Si poa.
Hebu niambieni nani ana tap tap ni mzoom nione vile iko. Who is tapping now? Tell me one person who is tapping. Who is tapping, guys? Niambieni, I want to zoom. Nione vile streets ziko. Ah, watermelon si Mkenya. Nataka Mkenya. Mkenya, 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 Mkenya. Kondele man. Kondele man wanga na smoke. But with them you can see how the streets are anyway. With them mtu anaweza angalia vile streets ziko. Mwajei ashaingia. Mwajei, Mwajuma. Mwajuma yuko live, guys. Kondele man. Hebu nione. Ah, ni kubaya. Ni kubaya. Hey, ni kubaya. We. Lakini kila mtu ako na bahati yake. Huwezi angalia bahati ya mtu, si ndio? Kila mtu ako na nini yake. Kila mtu ako na riziki yake. Huwezi angalia riziki ya mtu. Hebu guys, mimi hebu nikunywe maji, nikunywe dawa. Yeah, kila mtu ako na riziki yake kwa hii platform. Yeah. Na ukitaka riziki mzuri, start giving. Develop a heart of helping. Sio lazima upatiane do. Alafu toa kutu, osha kutu kwa roho yako. Clean kutu. Kila mtu ako na wivu, lakini i-reduce. Jifunze kuangalia ya kwako. Mungu atakuonekania. Ukishinda kuangalia ya jirani, hautafanikiwa. Angalia ya kwako. Wacheni nikunywe dawa kabla ni faint. Alafu nikapande tuktuk nitoke. Unajua mimi niko na tuktuk. Guys, kila mtu ako na riziki yake. And the same way kila mtu ako na imani yake. Imani yako ndio itakuponya. Imani yako ndio itakuponya. Sikia nikiumwa na kichwa. Weamad Panadol. Kama uko na kizunguzungu sana guys, kama unashikwa na kizunguzungu sana, go and get iron capsules. Ni muhimu, itakusaidia. Watu wa kushikwa na kizunguzungu ovyo ovyo. Kuna vile una lack iron. Go and get iron tablets from your doctor.
Hebu panda. Eliud, hebu panda. Ametoroka. Ametoroka. Can you open your camera please?
We are mourning Baba.
Hebu open your camera.
I will. Niko kwa barabara.
Fungua kamera. Uko kwa barabara na unaandika comment kwa comment section.
Eh,
Fungua kamera ama nikushukishe. I want to see your face.
Aya, kidogo.
Akukwa ndude.
Sasa inaenda aje? No. How are you?
Eliud, habari yako?
Poa sana.
Uko tribe gani?
Why the tribe?
I'm just asking. What tribe are you?
That is not necessary.
So, what is the need of you to write for us here that we are mourning while we all know that we are mourning? Ni kazi umekosa or idle?
We are mourning.
Yeah, why are you reminding us?
We are mourning Baba.
Why are you reminding us?
He is a great statesman.
So,
He's a great statesman.
so,
Yeah?
so
Tunaoboreza.
unaomboleza na uko ndani ya nyumba, si uende matanga basi. Una mourn kwa TikTok.
Ni mbali.
You are mourning ndani ya TikTok.
Eh, imagine.
Uko people are so idle. Even people in America know that we are mourning. Toya, I am idle. Lakini you are watching me. Kati yangu mimi na wewe nani mjinga? Between me and you, who is stupid? We are mourning. We are, you know, I wanted to see the face of these people writing we are mourning. Ni kama tuko kindergarten where you remind the children to wash their hands after coming from the toilet all the time. Go and wash your hands. Go and wash your hands. Go and wash your hands. Are we in the kindergarten that tena ni adult ako tu na makende imejaa kwa suruali? Na huyo ni mtu hata ukimuuliza sahi bibi yako ako wapi hajui, lakini anajua we are mourning. Maajabu ndio hayo. Na utapata bibi hata chakula ya saa 6 hana, Because Eliud is mourning. Anything utamuuliza, Eliud is mourning. We are mourning. Hiyo ndio excuse. Useless men. Wanawake, kaini peke yenu. These are the kind of men we have. A man with a grown beard. Guys, wacheni mimi niende zangu. Sijui kama hii TikTok iko na nini. Kindergarten. We are mourning. Sasa hiyo ndio slogan. Na hiyo ndio excuse ya watu wengine kutoenda kazini. Ati we are still mourning. We are still mourning. But you also spoke very well towards Leila's family. What do you have to say about that? Quincy Njeri. Go and Google Nyako on YouTube and then you come back. I mean, you are not entitled to be answered. Sawa, you don't pay me. Why should I answer you? Raila's family is on public domain and we will still talk about Raila's family. Ngoja baba azikwe ndio tuanze kuwachamba vizuri. Kwani ni kesho? Kwani kazi yangu kama content creator ni nini? We have to poke holes mahali kuna holes. Sawa? Ngoja baba azikwe ndio tuanze sasa kuongea. Sawa? Stay here. Nitakuwa natumia my small account to talk about Raila's family. Raila's family must be talked about. And what makes it worse, Raila is my neighbor in Bondo, Sakwa. The most underdeveloped place in Kenya is Bondo. You are going to be shocked where Raila is going to be buried. You are going to be shocked where the greatest man of all time in Kenya is going to be buried. Raila is my neighbor. Na tutaongea. We will talk. Yeah, where I come from is the most underdeveloped area in Kenya. Hatuna hata barabara. To say the least. Hata barabara hatuna. Hata Ruto alikuja kwetu I think 1 year ago huko kwa samaki. Sisi ndio tuna produce samaki that feeds Kenya mzima. Sawa? I will show you that road. The road we use to ferry fish to the center of Kenya, Nairobi. You will be shocked. And that is the backyard of Raila Amolo Odinga. Sawa? Raila tutamuongelelea. We will talk. Wacheni azikwe kwanza. Nani ako na swali? Juu nataka kutoka. Nani ako na swali? Funika uchi ya kwenu. Uchi ya kwetu si tutafunika tu. But we are the most underdeveloped place in Kenya. And that is the truth. Kwani ni kesho? Mnataka tufunike uchi gani tena? Nani ako na swali?
Hakuna mtu ako na swali? Hakuna mtu ako na swali? Nani ako na swali ya kuja hapa juu aulize? Joy, pandisha watu watatu wanne wakuje waniulize swali kabla nitoke. Hebu pandisha watu wawili watatu waniulize maswali before I leave. Wacha ni change grid. Haya.
Oh, yeah. Mambo niko
Poa. Mzuri, habari.
okay. Tuseme hakuna yule anashangilia kifo chake, na at the same time na at the same time kuna part kubwa sana alikokuwa anashikilia Kenya, position ile iko nayo, na hata tunahofia hatujui Kenya ita happen.
We are not. Kifo ni kifo.
Ni venye tu nilikuwa tu shocked in terms of ukisema amekufa a shameful life, death akiwa India peke yake. Don't you think that inaweza kuwa umeenda sana for your own security back home and stuff like that? I just care about you because, and then unajua watu wana recording hizi vitu, people, they're gonna attack you so much, don't you think so? Just hiyo nimekuwa tu shocked venye tu ulikuwa umesema. Sisemi watu wataongea, watu wataongea ndio, but yeah, and wewe ulikuwa umemeet Raila by person.
Let me ask you a question.
Mr. Raila.
Is it true that Raila died alone? Died alone. Yes or no? Yes or no?
Oh yes, true. Yes, it's true.
So what's wrong with saying it?
It's true.
With saying it?
It's like you're poking them when they're mourning.
No, Raila died alone. Raila died alone.
Yes, he did, and it's so sad.
Yeah. Yeah.
I really feel sad.
Yeah. Yeah. That is the truth. That is the truth.
Ah,
And we all have questions why. Questions why?
all right. What? Let me let it slide. But yes, it's very a prominent person like that who has fight for this country for so long. He has kids, and he didn't really deserve to be. And it should be a lesson for them. Ndio waanze kutengeneza mahospitali kwa country yao venye ulikuwa umesema hivyo hivyo, and yeah, but ndio nasema tu ile usiwaanike kwa sahii, watakukujia hao watu wa ninio.
No, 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 I'm not talking about politics. I'm not talking about politics. I refused. And I said the government is here. Government is here. Do you know why the government is here? I have been to, uko na nini? Uko na echo, shuka urudi. Shuka urudi.
Oh,
Can you guys drop alafu urudi tena?
haya, sawa,
Yeah, you restart your nini? Your TikTok. Your TikTok.
okay.
Nani Quincy ako na swali mzuri sana, mrudisheni. Rema sema. Hello? Huyu hata juu yako hapa. He's scared. Guys, maswali fupi fupi, nataka kutoka. I want to leave.
Nyako sasa.
Poa.
Nimekuona kama una take medicine. I'm here living in Germany, so I just wanted to tell you in case you need supplements, we can keep in touch. In Germany, so I have also a business idea about network marketing. We can talk about it.
Ah, okay. Ah, okay. Good. Sawa.
Yeah, I'll be happy. Thanks a lot, sis.
You're welcome.
Okay, bye.
Haya. Nyi watu mko na maswali kweli? Are you for real? Angelo ana swali. Peacemaker habari? Hello?
Quincy umerudi?
Yeah, nimerudi.
Quincy amerudi tena na echo.
Nimerudi na echo. Okay, let's drop it. Tutaongea next time then.
Just talk, just talk.
Yeah. So
Tutavumilia.
Hiyo tu ndo because okay, me I don't travel often in Kenya. Now wewe una traveling is once in a while. So ndo nilikuwa nabaki ile ya okay, people they're gonna be after you in terms of those.
No. I'm really watching what I'm saying. Nimekwambia I was in DCI headquarters last year. It could, yeah, 2024 nilikuwa huko.
Yeah.
And najulikana huko vibaya sana. So these people, they are here.
Exactly. Your yako it's too high.
Wako hapa.
Yeah, that's why I just concerned about that.
Yeah, but me saying that Raila died alone, that is the truth, and there is nothing wrong with commenting about that, and that's it. Mimi siongei mingi na nimewaambia mimi Raila ni jirani yangu kule nyumbani. I've been talking about it over and over here, and I've been telling people mimi ninalilia baba tujengee barabara jamani. I've been talking about this since I joined social media. Nalia baba tujengee barabara, at least tutamkumbuka nayo. Hatuna barabara. The biggest problem we have in Bondo ni barabara. Imagine, sijui niseme vipi, but barabara is very very important guys. Wakati wa mvua we have a problem. Hakuna vile tunaweza fika hata center hiyo mnasikia Bondo. There is a big problem vile tunaweza fika center. So me, I had hopes that baba anaenda kuacha legacy, at least barabara tu. Bondo is a very dry, isolated area. We barely have rains. So I wish angetufulfilia hiyo hiyo tu. But anyway, he's gone. He's gone.
Yeah. Anyway. Sawa Nyako. Keep in touch. Kuna mambo mingi sana hata mimi mwenyewe naogopa kuyasema.
Hatuwezi ongea. No. We are not allowed to because you know how it goes down.
Yeah, I don't want to step in Jomo Kenyatta Airport alafu niambiwe ngojea hapa kwa room.
Yeah, I'm not also going that road.
Yeah.
I'm not.
Okay. All right. Have a lovely day, I should say.
Thank you. Thank you.
All right. We catch up later.
Asante.
All right. Bye bye.
Hey, Quincy si ako na echo. We Kipsunya. Kipsunya comedy. Hebu mumfollow Quincy kabla drop. Guys, mi nataka kutoka. I'm going to pick something. Unajua napandisha hapa watu wanatoroka. Guys. Hayo, alo Queen Liz.
Halo,
Yeah, sema.
Nyako, nilikuwa naomba tu usaidizi kwako.
Usaidizi hapana. We are busy talking about Baba. We are mourning. We do not have space for that at the moment. Next, pandisha watu nani?
Hi, Nyako, mambo.
Yeah, sema. Hello?
Hi.
Hi.
Kwaje lakini?
Niko poa.
Hai, tunamon pamoja, tuko pamoja.
Yeah, we are mourning together.
Jaber. Nimesikia ukisema unatoka side za Bondo, hata mimi natoka hiyo side.
Yeah, Baba is my neighbor.
Hata mimi ni neighbour yangu.
Uko na swali?
Sina swali mama.
Sasa mi nataka watu wako na swali. Sisi zote ni jirani ya Raila. Nataka swali, swali. Nani ako na swali?
Hi.
Hi.
Naitwa Faith. Mi nilikuwa nataka kuuliza
Yes.
vile wanamzika haraka inakubalika na culture yenyu kweli? Just elaborate on that.
Saa hii dunia ya sasa mtu anaweza zikwa hata after 2 hours.
Oh, okay.
Dunia ya sasa siku hizi hakuna mila, mila ziliisha.
Our mind about
Mila ziliisha na mababu zetu.
outdated.
Masi, uliza. Masi alisema
Oh, mambo.
poa.
Oh, nilikuwa nauliza watu, unajua mi ni Mkikuyu lakini tuna mourn pamoja.
Unajua this word you guys are using.
Nauliza nyinyi bado hiyo culture.
Wait, Alice Mechanic. Hii story mnakuja hapa, mimi ni Mkikuyu lakini tuna mourn pamoja is a misplaced word. Yeah, we are not mourning together. We are mourning as a country. Irregardless of your tribe, because kifo ya Raila inaenda kuleta mauti kwa sisi sote. Msikuje hapa, mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mgiriama, lakini hakuna lakini. Kifo ya this is a politician that is going to affect all of us at the end of the day. Sawa? Sasa msikuje hapa na tribalism ati tuna mourn pamoja. We are mourning as a country. Thank you. Uliza swali. Alice.
Nilikuwa nauliza bado watu wanazika Sunday, sijaiona akizikana.
Hujawahi ona wakizikana Sunday?
Pole pole. Nilikuwa nauliza bado mnazika Sunday.
Enda kwa mganga umuulize mganga na kukalia mganga. Bado mnazikana Sunday. Ama Kikuyu. You still think like an idiot. Useless. I don't like unlearned people on my platform. Go and showcase your stupidity somewhere else. Next. I don't like Mumu. We are learned Ginene fellows from the lakeside. Haya, swali. Hello. Network tatizo. Watu wameweka bundles za 10 10 bob. Ah, my goodness. Mbona you look confused? Mganga alinipigia simu jana usiku, anataka nyoka yake. Hata kama ni wewe, akili itafanya ukiamka asubuhi. Mganga ananidai nyoka. Haya, next.
Ashanti, hi. Good morning. Hebu ulizeni swali haraka haraka.
Mi nataka kuconfirm baba hakuwa India alone, alikuwa na daughter yake. Unajua ukienda hosi India, you go get treated and then you are discharged to a facility. Unaweza enda kwa hoteli ama kwa,
Hapa tunataka maswali, hatutaki majibu. Wewe unaleta majibu, tunataka swali. Hizo vitu zote unasema tushasoma kwa media.
nilikuwa tu nataka kuconfirm,
Uliza swali.
but umepatiana wrong information.
Ask a question, don't answer me, answer a question.
He was alone.
Ask a question. Wewe unatuletea vitu tushasoma kwa media. Baba was not alone. Si niliona alikuwa na Mudavadi. Ninaongea. Sang. Muende mkafanye huko eulogy, huko Nyamira. Sitaki ujinga. Au hamna network guys.
Liberation ideals and struggles of Pan-African heroes, including our grandfather Jaramogi, Jomo Kenyatta, Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, Gamal Abdel Nasser, and Kenneth Kaunda, among others.
Si yeye. Huyu bado ako nini? Ako geography class. Mnasoma about Julius Nyerere, Nkrumah, sijui kia na ngawa ngawa. Are you for real? Aya, swali nyingine. History. Ilikuwa ni history tulikuwa tunasoma hizo maujinga. Hamna swali? Kinjekitile. Bado mnasoma Kinjekitile. This era of TikTok, you guys are still learning about. Peacemaker ongea.
Habari yako Nyako?
Poa. At least nimepata mtu ako na network.
Mimi.
Hey. It feels so good kupata mtu ako na network Kenya. Sema. Sema. Network imepita na nduthi. Okay. Nimesikia nduthi imepita wa. Hello, Peacemaker. Ati uko na ufala. Mimi niko na ufala. Aya, tunatafuta network. Network uongee Kenya. Kwani Ruto amewafinyia network? Oh my goodness.
Halo, halo, Nyako, mambo.
Poa.
Sijui ni nini iko hapa. Ni machi tunapana network inakataa kabisa. Unanisikia?
Nakusikia. He, hakuna mtu ako na swali. Clearly. Wacheni mimi niende zangu.
Nyako mambo.
Poa.
What's up?
Nothing. Sema.
Kwaje lakini?
Niko poa.
I've missed to meet you here. Kindly nilikuwa nadhani unaweza huwezi ni accept kwa platform yako.
Ati? Si uongee basi, uliza swali.
Which kind of question do you want me to ask you?
Mtu anasema toa miwani. Haya, nimetoa. So you don't know what the conversation is all about.
Yeah, I was not around by the way.
Ha? Kwani wewe umekuja kunitongoza?
Hey, Nyako, how are you?
I'm good, and you?
I'm cool, man. I'm cool. Happy to see you, man.
Happy to see you too.
Why are you looking at me like that?
Ah. Uliza swali.
Huh?
Ask. Uliza swali. Pro Max.
All right. Yeah. That's my company name.
Can we see your face?
Yes, please. I was waiting for that.
Okay, can we see your face, please?
All right. Let me just turn.
Oh, Moe hebu ongea.
Morning, sasa Nyako.
Morning, how are you?
You're looking beautiful this morning.
We Pro Max, usijaribu kutuonyesha hapa mboro. Account itaenda. I'm scared. Joyga, hebu mdrop.
No, I'm turning on my camera. I'm turning on my camera.
Yeah, don't show me the mboro, please. I'm scared. Mo, ongea.
Yes, Mama. You're looking beautiful this morning.
Thank you. I'm aging gracefully. Asante.
Ah, that's good. When are you coming to Kenya?
Next week.
Because I miss you. Okay, welcome.
I miss you too.
Thank you.
So that's it.
Yeah. I just wanted to see you. Kikuja, I will meet you.
Have a good day. Thank you.
Welcome.
Yeah. So you guys, you didn't even understand the assignment. Hii watu yote wako hapa. Mnataka nini? Hii watu yote iko kwa guest. Mnataka nini? Yeah, hi. Hamjaelewa the assignment. Ash, who is this? Ashra. Kuna mtu hapa kwa guest, siaunge.
Jemima.
Ujambo Nyako. Ujambo Nyako.
Sijambo, habari yako?
Salama Nyako, nakupenda, yaani nimefurahi kukupata leo. Ni siku moja tumeshare live na wewe.
I thought tunakuja kuongea na Rosie.
Ah, Rosi ni rafiki yangu anajua, tunakuanga live na yeye. Ni hardworking lady. Mungu ambariki tu.
Sasa tuko kwa platform yake, everything is about her, not me.
Sawa, mimi nilikuwa napenda kukusalimia na kupenda Nyako.
I love you back, thank you.
Sawa Rosi, fanya kazi. Mungu yuko anakusaidia. Tunakuanga naye kwa live yake anajua. Haya, muwe na siku njema.
Wewe pia.
Sawa.
Yes. But nikiwa peke yangu hawakujangi kwa guest kunisalimia.
Hapo sasa. That is why msiweke mtu hapa juu mpaka niende.
Hata okay, nimeset ile ya kunini ya kupandisha mtu automatic, wacha nitoe. Ehe. Acha niweke. People, they are saying Nyako only. Na nikiwa peke yangu hapa they don't even greet me. Si nimekuambia nakuanga na viewers wa wawili cause so fake friends. Nyako, don't forget it's morning Kenya time. South Africa. Hata mimi nawapanga vile inafaa. Mimi wananiambianga niko na kiburi cause naambia mtu ukweli. Mimi hakuna vile utakuja kunidharau.
Gifts, gifts. Hey, South Africa. Watumie gift ndo watuite ombaomba vizuri. Hebu hata wanimalizie live goal. Ndo watuambie ombaomba vizuri.
We Rosie, usiongeze weight, utazeeka mapema.
Imagine hey.
Anza kuenda gym.
Thank you so much. For real.
Umekuwa chubby, angalia your nini cheeks we.
Niko na imagine hey, I weigh 58.
Basi punguza kukula nyama.
Mashavu. I will. Nitapunguza.
No Mufasa, uongo. Mi najua huyu dem since 2023. Hiyo ni yako.
Acha kukula chipo ladies, hatupendi kuambiwa tume add weight. Mimi hata
But you look good, you look good. Usizidi hapo.
yes, nime maintain hapo, imagine nimekuwa hey, weight 50 58 since last year. Nime maintain yako na kupenda kwa kweli. Yeah. South Africa unanicheka. Nyako amenijua nikiwa mdogo. Hiyo 2023 ndo nilikuwa najifunza kuanza kazi. Hi guys. Hello guys, mko aje? Msisahau kutap tap screen. Nyako support him. Who is supporting him? Me, I'm not him. Yeah, we are here to kupiga story na kucheka. Sio kila saa mtu anataka asaidiwe. Si unaona anafanya kazi. Ukiona mtu eti saidia saidia, hapana. Pigeni story.
Hebu sasa wacheni niwaambie story. Vile last year 2024 nilienda kunini kumeet baba. Nilifuata baba mpaka kwa restaurant Hurlingham. Hey, unajua kufikia baba ilikuwa ni kama unagonga mlango ya Mungu. Mungu asipoitika ni hivyo. Hey, watu walikataa nisisalimie Mungu. Baba si alikuwa anatumika kama robot. Hey, yani watu around Raila yani wamebaki yatima.
Aki.
Eh? Walikuwa wanatumia huyo mzee kama remote. Hey, hii dunia siyo yetu wawada. Nilikaukapo kwa restaurant, yani naona Raila na siwezi ongea naye. Hiyo ni story sijaisema TikTok juu ya bloggers. Record, record na wako hapa, utapata wamerecord.
Aki. Life is too short. Manze, South Africa, life is too short. Hey. Acha tu.
Nikikumbuka vile nilikatazwa kuongea na baba last year. Last year tu hapa August. He. Watu wengi watalala njaa. The demise of Raila, watu wengi watalala njaa guys.
Recording other people while discussing that shit. Ni wanaitwa bloggers. Hata unaweza kuwa ukifanya kitu. Si unaona hiyo?
Wanatafuta views and following and what not. They don't care what they post about you. Kwanza kuna mwingine hapa nikimpata na namweka nini, hata sijui naweza mfanya nini yule.
Hey.
Napenda sukuma matumbo, unaitoa wapi? Nanunuanga soko. Sukuma matumbo inakuanga fiti, inanga nini? Inanga acid. It's the best. Kananga acid. Nyako, hebu fungua kamera. Mbona unataka afungue kamera? Why do you want her to open her camera? Mbona?
Wewe watu 300 niko na mchango tarehe 1 Novemba. Mkuje mnichangie tafadhali.
Tuna ignore.
Sawa.
Yes, tutakuja.
Niko na mchango tarehe 1 Novemba. Mkuje mnichangie tafadhali.
Sawa. November.
Tarehe 1. Na niko na event ingine ya kucrowniwa queen. Mpia hiyo mtokelezee. Uchangiwe ya nini? Utaambiwa hiyo siku. Mkuje tarehe 1 Novemba mnichangie tafadhali. I only need 100,000 shillings only. Nataka 100,000 tu.
Poa sana. Uliza saa ngapi? Wanauliza saa ngapi?
I think itakuwa Saturday, tutafanya jioni. Tutaifanya hiyo Saturday jioni.
Hujaiomoka wewe. Ehe, so kuomoka ni kutoka kwa kibanda kwenda place ingine ama cause ehe, hakuna vile nitaacha kazi. Nimesema okay, I don't have to tell kila mtu but mimi ndo na
Wewe Rose, wachana kuacha kujibu swali mingi. Kuomoka ni kupata Yesu Kristus. Hizo zingine ni kelele. Kuomoka ni kujua Mungu guys. Wachaneni na mambo za dunia. Hizi ni vitu za dunia. Angalieni vile baba amekufa. Baba amekufa ni kama he owned nothing in this world. Amekufa mpaka bila viatu. Did you realize that he just fell na alikuwa amevaa marinda? My friend, dunia, dunia. Hizi ni vitu za dunia. Baba alikuwa anatembea na nini? Inaitwaje ile gari? Bulletproof car. Hizi ni vitu za dunia.
Vitu za dunia, hebu mfocus guys, focus, focus, focus. Focus jameni.
Everything in this world tutaziacha.
Taziacha.
Focusini.
Taziacha huku. Thank you guys. Na inakuanga place inaitwa Ngara. Yeah, along the side road. Thank you Mfasa, thank you. Asante Mfasa, Nyako unaongea ukweli. Yeah, she always anaongeanga ukweli. Keep it up, good work. No, no, no.
Guys, vitu za dunia ni nzuri, anasa ya dunia ni nzuri, lakini hakikisha umepata God first.
Yeah,
Ni muhimu.
sana. Good morning Rilwan, ukoaje baby girl? Sasa hope uko poa.
Guys, leo nafanya tap tap lakini late kidogo. Napumzika. Unajua mimi siku hizi nafanya tap tap kila siku Rose, kila siku.
Better kuliko kukaa na watu hivyo na alafu unakuja kurekodiwa. Unajua watu wanakuletea tu maneno unarekodiwa, so hata ili utaptap utakuwa unawaona.
It's peaceful.
Yeah, utakuwa unawaona, utakuwa too busy. Snipe.
John Keen, ongeza volume. Mimi ningekuwa president wa Kenya, hakuna mtu angelala njaa. Hakuna mtu angelala njaa na hakuna mtu angeendesha V8. Hiyo V8 utakuwa nayo because you can afford it, si ati because unaiba pesa ya serikali. Anyway, Mungu ni wetu sisi wote. Let us pray for Kenya.
Hi Abdi. South Africa, South Africa. Hebu tuanze na wewe. Hebu changamuka South Africa. Changamuka.
Na maajabu ni kila mtu sahii anafanya tap tap, kila mtu sahii anavaa sufuria, kila mtu sahii anafanya challenge. We wa Kenya,
Kila mtu. Hi guys, thank you so much guys. Thank you. Nyako nataka broko only 50. Jamani. Hadi mimi naomba 100 na amnipei. Asante.
Unatoa mboga wapi Rosie?
Natwanga Gikomba.
Na watu wa Gikomba wanazitoa wapi?
Natwanga hizi side za Murang'a huko Nyeri, hizo side za huko Kiambu.
Ya cause unajua kuna mpaka mboga za sewage.
Yeah, boga okay, ehe, ndo ujue si ya sewage. Unaona, oh, thank you so much. Unaona boga ya sewage? Kikata hivi inakatika haraka inakuanga soft. Unaona hii ni ngumu, unaona? Boga ya
Mboga ya sewage hata ukipika utasikia harufu.
Yes. South Africa, thank you. So unaona umeanza. Twende nalo. What time do you go to Gikomba? My mom ndo anaenda Gikomba. Yeah.
Wow.
Since nini nianze kuchonga waru na nini stuffs, mama aliniambia nitakuwa naenda soko, unatengeneza waru, tunasaidiana kazi, haina haja tushinde tukisumbuka hapa hivi.
Anaenda soko saa ngapi mama?
Yeye anaendanga by saa 10 anakuanga ashatoka kwa nyumba.
Wow.
Juu sahii asharudi already. Yeah, cause nilimwambia kama anaweza chonga waru, akaniambia yeye hawezi, acha ili aende soko, aende alete vitu. Kamwambia sawa. Keep going pretty. Boga sewage.
Yaani mboga siku hizi inafungwa hivyo kidogo.
Ehe, Nyako nauzanga 5 bob, so it's worth it.
Guy. Hiyo si ni kidogo.
Hata nafunga mob, hii boga ziko na hii ni mob sana.
Guy.
Yeah, boga ya sewage inakuanga. Thank you so much Mufasa, asante. Thank you so much. You enjoy your night too. Yeah, it's better to eat my sweat because kama ningekuwa nisha give up sasa singekuwa place niko. I know where I am na singekuwa hapa niko kama ningekuwa nisha give up. Juu ilifika pahali unapata hakuna customer nini nini. Hey, hello friends, hi Shiko. Hata Shiko,
Kuna mtu anatukana hapa ati kondoo. And I think ni mwanaume tu amejaa makende kwa suruali jamani. Mungu awaonee huruma jamani.
thank you.
Asubuhi na mapema, instead useme alhamdulillah, umeamka kutukanana. Mungu awaonekanie guys.
Ati Rosie huyu atakutukana. Okay, Nyako ingekuwa ni kunitusi, nimemfanyia nini?
Tell her I've been here before.
Nyako, she has been here since 2023.
We have been friends since 2023.
Umewahi kunisikia nimekutaja mahali?
Hapana, hata au tuseme for example from 2023, unless nikuja kwa live yako nifungue kamera unione ndo utanikumbuka, but kuna mtu, that's none of your business, six brothers. Watu wanapendanga tu kugonganisha watu. Sasa wanataka eti niseme eti ai. Sasa okay, niambie atanitusi nimemfanyia nini? Msikwange answer the question. Uko na mtu? Ndo nimekuambia it's none of your business. Sasa niko na mtu ama sina. That's